Magoti, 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 magoti. Mwambie jirani yako magoti, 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 magoti. Wengi waume walioko mahali hapa wameokoka kwa sababu ya magoti ya wanawake. Usibishe, usibishe. Mungu aliweka machozi kwenye moyo wa mwanamke, aliweka machozi kwenye moyo wa mwanamke. Mwanamke akipiga goti namna hii, there is no way out. There is no way out in your family. There is no way out in your family. There is no way out in your family. Hey, tunaambiwa sisi ni viumbe dhaifu. Eti tunaambiwa ni viumbe dhaifu. Lakini katika ulimwengu wa roho we are untouchable. Hatugusiki. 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 Nakwambia kweli kabisa, hatugusiki. We are very very strong. We can change this world. Tunaweza kubadilisha dunia, tukabadilisha dunia. Wanawake, kila aliye mwanamke asimame. Kila aliye mwanamke simama, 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 simama. Yes. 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 That is a woman. A woman. Mungu anajua mwanamke anapokuja mbele yangu, anapotamka mbele yangu, Mungu anaweza kufanya kitu chochote. Ndio akasema mwanaume, kabla ya kwenda kuomba ya kutoa sadaka yako, hakikisha kwanza umeelewana na mke wako. Mwanamke akiamua is untouchable. Inaweza kubadilisha taifa, akabadilisha familia, akabadilisha mtaa, akabadilisha nchi. Mwanamke. Yes. That is a woman. Kama ulikuwa ni mwanamke usiyejielewa, kuanzia sasa ujielewe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ujielewe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ujielewe na ujielewe kwa jina la Yesu. Yes. Fanya hivi, fanya hivi. Kwa ujasiri, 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 ujasiri. That is a woman. Yes. Yes. That is a woman. A woman. Yes. Jiulize swali. Jiulize swali. Kwa nini nyumba nyingi anaanza kuokoka mwanamke? Kwa nini Mungu anapitia kwa mwanamke? Nimeona nyumba nyingi Mungu akitaka kuingia kwenye nyumba anapitia mwanamke. Kwa sababu anajua kwa goti la mwanamke hivi vifungo vinakatika. Vinakatika vifungo. Kwa goti la mwanamke. Maana unaolewa kwenye nyumba unakuta watu hawajielewielewi. Vizazi nenda rudi vimekuwa nyuma. Vizazi nenda rudi hawajawahi kusoma, hawajawahi kupata kazi. Unaingia mwanamke namna ile pale, unaharibu kila kitu kwa sababu umejitambua nafasi yako. Unaitambua nafasi yako, unaitambua nafasi yako, unaitambua nafasi yako, unaitambua nafasi yako. Yes. Yes. Unaitambua nafasi yako. Unaitambua nafasi yako. Ujitambue kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ujitambue kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ujitambue kuanzia leo kwa jina la Yesu. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Huyo ndio Kristo tunayemwabudu. He is so sweet. So sweet. Hallelujah. He is so sweet. Jesus is so sweet. Ni mtamu mno. Huyo Yesu ni mtamu. Lakini ujitambue kwanza. Until you understand kwamba si vita ya damu na nyama. Kristo ataintervene vita yako. Mpaka utakapoelewa kwamba vita inayotakiwa kupigana si vita ya damu na nyama, ndipo utamwona Kristo akipigana vita yako. Kuanzia sasa tubadilishe uelekeo. Futa kabisa, futa majina ya watu ndani yako, futa kabisa, anza ukurasa mpya. Chanja mbuga na Yesu Kristo. Your focus must be to Jesus Christ only. Aliyepigana vita pale msalabani akaishinda tayari. Yesu anasema alishashinda vita. Na shangaa unaendeleza vita na wazazi, unaendeleza vita na ndugu. Alishashinda vita. Anasema alipoangalia namna hii akasema imekwisha. Na unaendelea kupigana kitu gani? Unaendelea kupigana nini? Na nimalizie kwa kusema kwamba kuna wanawake ninavyoongea wananitolea macho. Ninatamka kujitambua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yeah. Simama kwa ajili ya ndoa yako. Ukimkamata mme wako namna hii kwenye roba, there is no way akafurukuta.
Kuna siku atashindana na maji tu, lakini kuna siku ataserereka kama jiwe. Atafuata uelekeo wa maji, atafuata uelekeo wa maji, atafuata uelekeo wa maji. Ataresist, lakini atafuata uelekeo wa maji. And you will be like you are driving it. Unaendesha gari, anafuata nyuma, kwa sababu umemkamata Kristo na unajua thamani na nguvu ulionao mbele za Mungu. Haleluya. Unajitambue. Na kwa wengine ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, mjitambue mapema kabisa. Kama wewe una uwezo mkubwa sana. Kazi yako ni kufika pale na kukamata roba namna hii. Ukiona nikimweka hivi inakuwa tabu. Kuna wengine, kuna mama, kuna nani, unamwambia Bwana Yesu uwe, nipe mbeleko, mbeleko, mbeleko ya ukubwa, ukubwa wa kutosha. Naweka watu wote kwenye mgongo wangu. Kila nikienda kwenye maombi nimewafungia mgongoni namna hii. Kazi yangu ni kuomba tu, kazi yangu ni kuomba tu, kazi yangu ni kuomba tu. Anaokoka mama nampunguza kwenye mbeleko, anaokoka baba nampunguza kwenye mbeleko. Nikifika mwisho nabaki na mbeleko peke yake. Wale watu wote wameokoka kwa sababu niliamua kuwabeba kwenye maombi. Haleluya. Hakuna mama anayechoka. Hakuna mama anayechoka. Mwambie Bwana Yesu, nipe mbeleko hata ya kutosha ukumbi huu. Nafungia ukoo mzima ndani ya mgongo wangu. Natembea namna hii. Watu wote watamfuata Kristo, nakwambia. Hakuna namna. Kama unamuita Kristo, wokovu usiingie kwenye nyumba yako. Hakuna namna. There is no way out. Haiwezekani. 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 Nakwambia kabisa. Haiwezekani. Kama ni yule Kristo aliyekufa msalabani, akashuka kuzimu, akamnyang'anya ibilisi ufunguo wa duniani na mbinguni, huyo Kristo huyo huyo alikupa ufunguo. Unapookoka maana yake ni kwamba anakupa ufunguo wa kufungua ile nyumba. Badala yake unajisahau, unaweka ufunguo mfukoni, unaendelea na mambo yako. Chukua ufunguo, fungua baba, fungua mama, fungua ukoo, fungua, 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 fungua. Ukifungua namna hii unafunguka. Unafungua mlango huu unakaa wazi, unahamia mwingine, unafungua unakaa wazi, unapasua, unaingia mwingine, unafungua, unapasua, vyote vinakaa wazi. Hakuna namna, utakuwa umefanyika kuwa mchungaji mwema. Bwana asifiwe. Yes. Mungu abariki kwa neno lake. Mungu abariki kwa neno lake. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Roho Mtakatifu, pigia Yesu, pigia Roho Mtakatifu makofi. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. That is our God. That is our God. That is our God. That is our God. Yes. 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 Tunaweza kukesha hapa. Mungu awabariki sana. Naona mioyo imenyanyuka namna hii. Imechanika chanika. Imechanika chanika. Imechanika chanika. Yes.